Mjadala wa makato ya asilimia 3 yakiendelea kuibua tumbo joto.
Housing fund, the contribution you make in the housing fund is not a tax. Sio ushuru, hiyo ni pesa yako.
Miongoni mwa viongozi wakuu wa miungano ya wafanyikazi na wanasiasa.
Ambaye unawakilisha wafanyikazi, na wewe hutaki huyo mfanyikazi awe na nafasi ya kuwa na nyumba, hutaki huyo mfanyikazi apatiwe na tajiri wake pesa ya kununua nyumba yake. Wewe unawakilisha mfanyikazi ama umenunuliwa na tajiri utetee haki ya tajiri badala ya kutetea haki ya mfanyikazi?
Rais William Ruto amekuja na taarifa mpya akisema makato ya asilimia 3 itahakikisha ingawaje viongozi wakuu na walioajiriwa na serikali wanamiliki nyumba, pia hasla wa kawaida anamiliki nyumba.
Kwa sababu wewe, nimesikia watu wengine wakisema mimi niko na nyumba, ni mimi niko na haja gani na kucontribute. Wewe uko na nyumba kwa sababu uko na kazi. Yule ambaye hana kazi ni Mkenya pia, na hiyo kazi uko naye sio kwamba wewe ni special, ni kwa sababu tu wewe umepata bahati ya kuwa na hiyo kazi. Hata yule ambaye hana kazi akipatiwa nafasi angefanya hiyo kazi wewe unafanya. Tusaidiane. Wewe unaweza kulipa mortgage ya 20,000, 50,000. Tafadhali tusaidiane, hata huyu ambaye mapato yake ni 4,000, 5,000, hata yeye apate nafasi ya kulipa mortgage ya 4 ama 5000, ili kama vile wewe ambaye unapata mshahara kubwa uko na mortgage, hata yeye apate nafasi ya kuwa na mortgage, so that we become all homeowners in the Republic of Kenya.
Wanasiasa aidha wameshauriwa kusaza siasa hasa kuhusu ujenzi wa nyumba za bei nafuu, rais akisema aliwaahidi Wakenya wakati wa kampeni kuhusu ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Na mimi nataka niwaeleze, mimi nilifanya kampeni na nilifanya kampeni na viongozi wengi, na hawa viongozi nilifanya kampeni na wao walinisikiza vizuri nikisema kuna mpango ya housing, si ndio? And it was public. Nilisema tuko na mpango ya housing. Sasa msinikeuke hapa katikati, kwani mlikuwa mnafikiri hiyo housing ilikuwa ni siasa ya maneno ya kuongea tu porojo? Hapana.
Kando na hayo, inatarajiwa takriban ajira 5,000 zitapatikana katika harakati za ujenzi wa nyumba hizi za South C. Mwanakandarasi akionywa dhidi ya kuwaleta wafanyikazi wa kutoka sehemu nyingine kufanya kazi katika nyumba hizo.
Alafu sasa kuna site managers, yaani hii kazi yenye itakuwa hapa, kuna kazi zaidi ya 5,000. Vijana wetu, wa mama wangu, ndugu zangu, hakikisheni kuwa mumeingia hapa na tumefanya kazi.
Kwa ya kutoa watu sijui dunia gani kulete huku, hiyo ni marufuku.